Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Ambazo pesa yake wewe pengine hujafaidika nayo kutokana na kuto kujua mifumo kwa kipindi hiki?
Ya mifumo ilikuwa, sio sema kwamba haikuwa haijulikani, inajulikana, ila ule utaratibu ulikuwaje? Kwa sababu hata wasanii wenyewe kuna wasanii ambao hawajafaidika. Hapa tumsemei producer tu, kuna wasanii wengi sana ambao sasa hivi ndio wanapata watu wa kuwaingiza kwenye mtandao, kwenye mfumo wa nani, ndio wanaanza kuona kumbe hadi mimi naweza nikaendelea kupata. Sababu mwingine anahisi alivyoimba, watu walivyojua basi. Kwa hiyo hii kitu ilikuwapo ni kwa wote na bado inaendelea, na ndio maana si wote wako kwenye mtandao.
Kuna wasanii wengine ngoma zao wenyewe wanaenda kusikiza kwenye YouTube channel za watu wengine.
Kwa sababu unaona yani hiyo kitu kwamba wapo walioendesha maisha yao na mpaka sasa hivi wapo wanaendesha maisha yao kwa kazi ambazo hawakuzitolea jasho. Kwa hiyo hilo wakikutana na watu ma IT wazuri ambao wana uwezo kwenda kuzinyofoa kule, as long as wanajua kabisa wewe ni mmiliki halali, ndo wanaenda kama kuzipora kule sehemu ambazo ziliwekwa kimakosa, na hamna hata ubishi, sababu unakuta mtu aliweka sababu anajua mimi nimeona umekaa kaa, nikaweka na usham benefit sana yeye, yeah, wanaenda.
Watu wasikilize.
Wasanii wajua walikuwa wanatumia hizi mitandao kama promotion platforms, kumbe finally zilikuwa zina hela.
Zamani blogs, eh?
Yes, blogs hizi wengi sana, umeona. Kwa hiyo ndio mambo yalikuwa hivyo.
Kuna baadhi ya kazi ambazo wewe umefanya utaratibu labda kuzinasua kuja kwako.
Bado niko nazungumza tu na my team basi na namna bora ya kufanya. Zingine tu ni watu wanasema unaweza kuachana navyo kwa sababu unaweza uka raise
Funika kombe.
vitu, yes, unaweza uka raise vitu vingi sana, ikawa ni fujo, ugomvi, sababu swala lipo kwenye uelewa. Sasa ukishaanza kuzungumzia issue ya uelewa, unatakiwa uende nao sana kwa umakini ili usieleweke vibaya, kwamba nikashaingia tamaa au nini. Unaona vitu kwa unatumia kidogo hekima. Ukiona uelewa umekuwa mdogo, lakini kama ukiona kuna fair na unatolewa ushirikiano. Kwa mfano nikikufuata kama wewe kufanyia wimbo, lakini naona bana there's my right hapa na nini, tena kweli brother, sasa sikiza tufanye hivi, huo ni ushirikiano. Lakini vipi kivipi yani, huo ni ugomvi.
Unajua kabisa hii shida hii.
Kwa hiyo unabidi tuangalie sana hilo. Kwa hiyo my team inaweza kufanyia kazi hivyo vitu.
Okay. Man Water, ni kitu gani kinakufurahisha sasa hivi kwenye game ya sasa hivi ambacho ukilinganisha na zamani unaona sasa hivi ya kweli vijana ambao wanafanya kazi ya muziki wanaishi vizuri tofauti na sisi?
No, mimi nitazungumzia sana mziki.
Mimi nazungumzia huko huko.
Usikie. Mimi nazungumzia mziki, yes, sound.
Kwenye kusikia. Okay.
Mimi inanifurahisha sana quality. Kuna quality. Yani sasa hivi speaker zinatendewa haki. Unasikia kabisa Twitter, unasikia mid. Yani kuna vitu tunasikia tofauti na production ya mwanzo. Ndio tulikuwa tunafanya vizuri, ila kulikuwa kuna vitu vina miss, na hii ni kwa sababu ya vifaa na nini. So teknolojia ilivyokuwa na vifaa tunavyotumia, kwa tunaanza kabisa, tunaenda commit kabisa ule international, na ndio maana nyimbo zimefika mbali sasa hivi. Yani dunia inaunganishwa na hizi nyimbo kwa sababu yani hamna tofauti, unaona.
Ukipewa wasanii wa sasa hivi najua umefanya kazi na baadhi ya wasanii wa sasa hivi. Shida inakuwa wapi? Labda kwenye kufanya nao kazi kuna changamoto sehemu, labda kuna vitu ambavyo wamevizoea afu wewe unaona kama si kawaida.
Sasa hivi mi naona wasanii wanaendana sawa, labda tu sasa hivi kuna uimbaji mwepesi mwepesi sana. Hii kwa mimi kidogo naona changamoto, alafu unakuta lazima utabidi umfanyie, unamweza ukamwelewesha, akawa kidogo mgumu. Bwana hivi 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 mwanangu, hii ndo TikTok.
TikTok ndo inataka hivi. Sasa unaona mtu anafanya because of TikTok, anataka ile audience ya kule, ndo vichallenge vinampeleka sehemu na kunaonekana kuna mwitikio, and it's a win-win situation.
Nataka kuchallenge challenge.
The TikTok holders, they get money, na wewe kumbe you get money kwa sababu watu wanakupromote.
And you getting money.
Kwa hiyo sasa unajikuta kama wow, kwa hiyo ndio hivyo TikTok, yeah, okay, weka hichi, weka hichi, ndio hivyo, yani simple tu brother.
Basi tuende
So mambo mengi, mambo yanaenda hivyo.
So ukisema uimbaji mwepesi kwa mtu ambaye labda afahamu, unaweza ukamdadavulia vipi?
Tungo, yani ni kitu ambacho everyone can afford, yani mtu yote anaweza kuimba yani.
Hata mtoto ukimvuta.
So wewe hapo ushazielewa, siwezi kutaja wimbo gani. Yani kuna nyimbo kabisa unaona kabisa hadi unao ni wimbo, ni kwa sababu tu ushavishiwa mdundo na wenyewe umebarikiwa kuwa wimbo, lakini hauna manufaa, si chakula cha, sio chakula cha soul yani.
Au uzito ule.
Unajua music hii ni chakula. Sisi tunakula wali, tunakula ugali, ndizi, chips, kuku, nini, kwa ajili ya nini? Tumbo. Ila sound ni chakula cha nafsi, cha roho. Unasikia mtu anaimba huku anafanya hivi, ana mpaka nasonya msosi unaingia kwenye feeling, nafsi.
Hapa
Kwa watu wanashinda. Sasa tunalisha nafsi, mioyo yetu, tunalisha vitu ambavyo ngumu kumeza, ngumu kumeza, ngumu kumeza, na kama unavyosema ni bites, yani.
bites bites.
Bado havishibi.
Zinayeyuka.
Sababu unatakiwa ulishe mtu mpaka unaona analia. Ushasikizaga nyimbo za 20 vizuri?
Na mama Neema Neema ulimwachana siku 8.
Kwa mfano kama Mama Neema, asakaa fikiria zile siku 8, afu mama amefariki, mtoto ana siku 8, unaona hapo unafanya, huo ndo msosi wenyewe, yani unaona kitu kinaingia.
Feeling.
Umeona? Hata pia akiimba wimbo wa kuonya, mtu ana tamaa mbaya, chunga na akakueleza. Ndoto za kitandani achana nazo kama unaona haiwezekani kuendana nazo. Unaweza ukaota umejenga angani, sasa angani bila msingi, kwa hiyo unabaki so,
Uliza moyo wako.
yeah, ni ushauri pia sana. Kwa hiyo hivyo vitu tunamiss pia. Ni kweli tunahitaji sometimes turukeruke hata bila maana, sawa, na rukaruka tuna enjoy maisha, ila tusisahau kidogo kunyunyiza zile, tukumbuke hizi soul pia, nafsi, mioyo
Inatakiwa kushiba.
ipate shibe. Maana hamna kitu kingine kinakula pale.
Mimi naonaga watu wengi wanasema wasanii wetu hawaendi international kabisa. Yaani wameridhika na Tanzania au hawana misingi labda ya kwenda international. Kwako wewe, unahisi ni kipi ambacho kinakuwa kizito sana labda kutupeleka international?
Yaani kwanza mi bado nishawahi kuongea somewhere, ila narudia tena, napongeza sana hapa tulipo. Tumetoka mbali jamani, tusiwaseme sana wasanii. Tumetoka mbali na sasa hivi naona ile mianya ya kutufikisha international ni mingi. Hatukuwa na hizi platform za like Instagram sijui nini, hata YouTube yenyewe, umeelewa? Zamani watu walikuwa wanahangaika na ma Facebook tu na ma BBM Facebook, wanachati tu, lakini wanajitahidi vijana, na kwa sababu teknolojia imewakuta, so tuwape muda. Na hata hao wanaotuwakilisha wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Harmonize, wanatuwakilisha sababu tunaona wanasafiri, wanaenda kwenye, hata kama sometimes wanarudi na tuzo hawarudi, huko ndo tunapoenda kutangaza. Na unasikia wengine wanafanya collab kabisa na watu huko, manake kuna mziki umefika. Rudisha nyuma enzi zile za Kwanza Unit, palikuwa pana uwezekano kweli tukasikia verse ya Rick Ross mle, ushanielewa? Kwa hiyo kwenye sehemu ya kuwapongeza tuwapongeze. Tunaweza tukajikuta tunauliza hey, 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 tunawavunja hata moyo kwa sababu Hata wenyewe wanaweza wasione kwamba kama hawajaibeba ile historia ya nyuma, wanaweza kuhisi walitakiwa kufika international sasa hivi, lakini wakisikia hizi historia zetu tunazozungumza, ah, kweli nyewe poleni. Si tunapewa pole, si wao tunatakiwa tuambie hongera.
Hongera. Man Water, sasa hivi umerudi na combination imerudi. Kitu gani hasa unataka watu wakae nacho kichwani katika ujio huu mwingine wa combination?
Sasa hivi wa concentrate sana na mimi.
The producer?
Producer. Nina package kubwa ambayo nataka niambukize kwa producers, lakini pia na wasanii. Kuna vitu vingi kwa sababu nimekaa kimya muda mrefu kwa ajili ya kustudy, na huu sio mkwala. Sio mkwala. Yaani ni ukweli kwamba nimestudy vitu, nimeviona namna gani ya kufanya, tuchagize vipi, na lengo likiwa zuri tu, si ushindani. Lengo ni ule ule, niwe na mchango kwenye kudonate hiyo safari ya international, kwa sababu what we miss is our own sound. What we miss
Mbona tuna sound yetu wenyewe ya nani?
tunayo, lakini bado tunachanganya vitu. So hata kama tutazifanya hizi ambazo ni trending, tusisahau ile base yenyewe ya kuchanganya. Ndio maana unaona kuna miziki mingi hapa kama kachumbari, kuna msondo, singeli, mapiano, hip hop, zuku, rumba, si dance.
Kwani sound yetu ni ipi?
Hata na mimi siwezi kukutajia mwenyewe navurugiwa, nishavurugika.
Sio singeli kweli?
Wewe mwenyewe unajua kama singeli inaweza ikawa ndio, kama tukikubaliana let's push singeli.
Kwa sababu mimi one thing I know,
Hivi hapa kitu gani ambacho tushawahi kukubaliana kwamba let us push this, this is ours?
tumekubaliana tunaenda na singeli 2025.
Nani alikwambia?
Kwani hatuendi nayo jamani?
Yaani kila mtu anaangalia inawabamba wengi for that time,
Inabamba.
sawa, inakwenda kwa sababu mingi ilikuja, unajua before singeli ulikuja mnanda.
Mnanda.
Sasa mnanda ndio naweza kwa mimi nahisi kabisa, yani pale nasikia mdundiko, nasikia ngoma gani, ni nini, umeelewa? Kwa sababu mnanda unaweza, mnanda ni kama ni fusion, singeli ni fusion ya mnanda na voice, kwa sababu ila huku tu ni nyimbo imekatwa katwa, na ndio maana wanaoiongoza ni ma DJ, umeona.
Kwa mnanda unahisi ndo sound yetu.
Lakini mnanda ulikuwa unapigwa kabisa, chupa nini, na tulikuwa tunaenda kabisa.
Haikuwa asili ya kabila fulani.
Mnanda inawezekana una uasili fulani kama uzalamu fulani unini, lakini ukiusikiliza ngoma zile inaweza ikaingia yoyote, hata za Kimakonde ikaingia mle mle, yani kwa sababu ni vifaa zile instrument ambazo zinapigwa, asilimia kubwa ya makabila kila mmoja anaweza kaa kimoja.
Ngoma za kabila lolote.
Hii hapa tunayo ya Manyanga, juga tunazo sisi kikwetu tunazo, na nyinyi mna nini? Ah, Manyanga tunavaga kibwebwe na sisi kama hivi. Kwa hiyo ni kama imecombine makabila mengi sana. Kwa hiyo kama ni mziki ambao umekuwa donated na makabila tofauti, sema tu rhythm mnanda.
Nini wewe kinakuzuia kufanya mnanda?
So mimi nimebutua mnanda mpaka tuzo, si wadogo Mfaume marehemu, kazi ya dukani, yani hamna kitu ambacho sijafanya.
Kazi ya dukani. Kwa nini haukurudia tena? Au wasanii?
Mwimbaji, unajua sasa mwisho wa siku ndo tutaanza kuimba sasa.
Unaimba mwenyewe mwenyewe msanii.
Tutaimba vingapi ndugu yangu?
Au unaimba tu.
Tutaimba vingapi?
Ama pia umepiga tayari?
Hapana.
Ndio unajiona kuja huko.
Hapana, yani naweza yani mimi na uwezo wa kupiga mziki wowote. Inategemea na uhitaji. Sasa sio kwamba nataka wakati nataka nionyeshe kwamba naweza kupiga, nijikute napiga mwenyewe, au nijikute nimwambie msanii njoo imba mapiano hivi, sababu mimi pia nahitaji aje kwa ridhaa yake mwenyewe, anataka nini?
Apende mwenyewe.
Sio kulazimisha,
After all ni biashara hii.
ni biashara. Yes, kwa sababu yeye anaweza kaona fursa iko huku, wewe unaona hii, au mimi naweza nikaona hii sio issue, wewe ni issue, so nielekeze nikugongee unachokitaka.
Okay. Lakini hili swali mimi nitakaga nikuulize muda mrefu sana. Hivi kwa nini uliamua kumweka Alikiba kwenye upande wa ngoma za namna ile kama Mvumo wa Radi, sijui Mwana, kuna ngoma zingine hapo katikati. Ilikuwaje ukaamua umweke kwenye mfumo ule?
Yeye mwenyewe alikubali kuwekeka, alikubali kwa sababu Aliona pia na mimi kwa maelezo, unajua bidhaa lazima uielezee.
Alikubali.
Mimi nauza dance mfano, bana, hii dance itakusaidia kwenye performance, muziki wangu ni mzuri. So tunaonaga wale watu wanaouzaga hizi mtaani bidhaa, nakwambia hii bwana, mafuta haya ukipaka haupauki, na hii hapa hii ni dawa pia.
Bidhaa mtaani.
So na mimi kuna namna nauza, natoa maelezo kwenye product yangu na iko wazi. Mziki naofanya unamsaidia msanii wakati wa performance sana, kwa sababu ni live na dunia ndio iko kwenye performance za live. Tunawaona wale ambao hawawezi kufanya live ndio wanaohangaika kwenye show. Kwa hiyo jizoeshe hivi, fanya hivi, na mziki wako unakuwa uko active na ni mziki wa kudumu. Kwa hiyo msanii pia akiwa amenielewa ndio tunafanya. Kwa hiyo haikuwa na hali ya kulazimishana. Ni mazungumzo na mfano na unamuonyesha, unaona kama hivi. Sababu sio kwamba sisi tunaonaga watu ambao wanaendelea kuburudisha kwenye maklabu, mabendi huko wapi. Wapo tu wale wale, unamkuta Christian Bale leo yuko huku. Afu nyomi tu.
Kwamba uhitaji ni mkubwa.
Yani uhitaji ni mkubwa, sababu ile ya kupiga kuweka CD au kuweka flash yani ipo, lakini mtu anataka aone yani kitu kinapigwa pale, umeona?
Nichezeshe.
Anaona hata kama aliingia na kiingilio, da leo hela yangu haijaliwa leo, naona jamaa anatoa jasho kwenye ngoma, yes, anaitendea haki gitaa, unaona kabisa kazi imefanyika, hata na wale wamepata kile kitu, wamefanya kazi, wamegawana nao. That's the music, una enjoy.
So ulikuwa unaona sauti ya Alikiba inafaa sana kukaa kwenye live.
Kwanza wote wanafaa, wasanii wote wote wanafaa, kwa sababu yao ni mazoea tu, ila pia uwezo wake wa kutotoka nje ya key.
Wow.
Huo hiyo pia na yenyewe pia huwa inamata. Sio kila mmoja ataweza ile live, anahitaji pia aendelee kuwa na mazoezi. Na naona hata siku hizi Alikiba namuona sana akiwa na bendi anafanya fanya mazoezi sana. Kwa hiyo hiyo imezidi kuimarisha, yani ni mtu anaweza kufanya hata acapella ikawa tu ni tamu.
Ukimtoa Alikiba ni msanii gani mwingine Tanzania ambaye unamkubali sana kwenye live? Yaani unaona kabisa kwamba hatoki kwenye key, yuko sawa sana kwenye live.
Kwa sababu sasa hivi mostly hawa A-list hawa wanafanya live, zingine hata kama si 100% live wanafanya. Nimeona performance ya Diamond sehemu live, kwa baadhi ya nyimbo ambazo zinapigika live. Nimeona nyingi za Konde Harmonize anafanya live, umeona wakina Rayvanny.
Harmonize?
Unajua kwa sababu hao wameshapata hiyo exposure, they know soko linawahitaji huko, kwa sababu wanaweza kwenda hadi nchi za watu huko wakajikuta setup inahitaji live, wanasafiri hadi na wapigaji, umeona.
Live. Yeah.
Na unaona hata hizi live za hapa zikiwa zina international artist, unaona tuko bwana, tuko kambi hapa tunapiga nani, tuna show, tuko na watu wa bendi
Na nimeona ya Sean Paul pia watu wakipiga live.
live, kwa sababu ndio hicho kitu utafika pale. Unajua live kwanza utamu wake,
Yeah, nyinyi
utamu wa live kwanza ni mziki ambao wewe msanii una control ukiwa stage. Ushaelewa kwamba naimba naimba, subiri kidogo. Wewe CD unaweza ukaiambia subiri, unajua kizima inaanza upya, lakini naambia subiri, bakiza gita kidogo, anaanza kupiga story na watu. Yes, hivi anatoa story yake, afu ambia bass.
Yeah, umenikumbusha show moja ya Mbosso hiyo.
Na Mbosso naye nimesahau kumtaja.
Yeah.
Umeona?
Mbosso
Kwa ni mziki yani kuna raha pale, unaona anatuliza wapigaji, anaweza kumruhusu sasa hivi nataka zimeni wote, nataka drums tu.
inaendana na story yake.
Kwamba labda nataka tu sasa hiyo acheze. Sasa ndugu yangu umeweka flash. Kwanza flash ikishampotea
Ikipotea unaanza
DJ akibonyeza tu anaweza kupiga vitu vingine. Ah, sio hiyo. Na tumeonaga watu, ushaona performance za wasanii wakiwa wanatumia hizi flash ama CD. Yule DJ akikosea unaona unavyoangalia, unajua hapo ujue kasha mind.
Nishawahi ona.
Anaonekana maskini eti. Sio hiyo.
Anashindwa kucontrol temper.
Hapo na DJ hajamsikia anabonyeza lingine.
Unakuta mtusi hapo.
Unasema subiri kwanza. MC anadaka, tutarudi baadaye, unajua unaenda kupanga, nimekwambia hii hadi huruma sana.
Umenikumbusha nimeiona show ya hivyo.
Sasa huko bana ndo watu wanaenda kukumbuka.
Sehemu kubwa kabisa.
Kwa hiyo watu wajifunze sana.
Okay.
Na hii msingi wako ni huku, msingi wake studio. Tengeneze vitu ambavyo vitakopika pia kilive. Najua yote inakopika, lakini kuna mtu anasikia di kama ile. So upige mziki afu unakuta msanii analazimisha huu bana ndio ule. Wenyewe hata kama ukipiga instrument nashangaa audience inaimba.
Unakuwa naelewa.
Wanaelewa kabisa hiyo. Siku hizi unaona watu wanapanda na saxophone. Very nice.
Umewahi kimbiwa kwenye show na promote?
Ah, sijawahi. Kwa sababu kwanza I've never do show.
Oh.
Sija.
Sasa hata labda za 20 unaenda nawe kama timu.
Amna.
Hajawahi kukutokea.
Haijawahi kutokea.
Nice.
Haijawahi kutokea.
So experience hizo za watu ni nyingi alafu zinatisha.
Nazijua shakimbiwa wengi sana. Kuna wengine hadi washawahi kukataliwa, sio wewe. Hiyo kawatafute malegendary wenzangu akina Inspector Aaron Babu
Babu. Akataliwa kama soya.
na mwanae Karama Gangwe Mob, mpaka walienda aliimba wimbo. Hii inazungumzia teknolojia kwa sababu time ile nyimbo zilikuwa hamna video, nyimbo naisikia ila hamjui.
Watu hawakujui wewe.
Kwa hiyo kulikuwa kuna Gangwe Mob wengine huko Mpwapwa sijui wapi.
Wanajua tu sauti.
Kwa siku walivyoenda kuimba wao ni nani? Na kati Gangwe sisi tunajua ametoka juzi hapo.
Wanakuja
Hem, tokeni huko. Mpaka wenyewe wakaenda kuimba wimbo wao unaitwa Nje Nje Ndani.
na mawe juu.
Yaani ile story nikisikilizaga ile nacheka sana. Hadi huruma, hadi watu wanapata dhambi.
Unaweza ukasema mitandao sasa hivi labda inaleta shida, lakini kiukweli inasaidia.
Kuna sehemu inasaidia sana kwa sababu watu wanawahi kutambulika. Sasa hivi mtu hawezi kufeki kwamba ndio mimi.
Mimi fulani
Sababu nyimbo sasa hivi wimbo hata kama umetoa audio hujatoa video, lakini una Instagram account yako, picha zako wanajua, sio wewe, tunamjua huyu hapa.
ndio unaipromote. Kwanza nani anaweza sasa hivi akamdanganya mtu eti nimewaletea Man Water afu anampeleka mtu mwingine?
Kuna huko Chaka huko kwanza Manuta wapo. Wapo. Tena sisi ambao ndio maproducer tumekaa huku, tumekaa huko hatuonekani.
Mko nyuma ya kamera.
Labda pengine ndio hii hata hii hali ambayo tunaonekana huko wanaweza kawa na regret wale waliopigwa wale. Oya, kumbe jamaa ndio yule. Umeona ipo inaumiza.
Inaumiza. Tuzo ngapi ndugu yangu? Mbili hapa. Tatu.
Ya, nyingine imepewa na radio juzi Clouds FM
Yeah.
ya heshima na ituzo, yani unajua ile na iheshimu tuzo ya heshima afu na iheshimu.
Yaani heshima inakuwa Pro Max.
Imegongana heshima. Yes, kwa sababu tuzo yenyewe ya heshima afu na iheshimu. Yaani moja ya tuzo ambayo kila sana naitafakari, yani media kama media,
Miaka 25.
kutambua kwanza mchango wangu kwenye game. Najua wengi wametambua, lakini jamaa wamewawahi kwa kunipa maua yangu na yaona. Najua ndo watu wanasema hivi, mpe maua mtu akiwa hai, ayanuse, aya enjoy, akumbatie.
Yeah, no.
So naiheshimu sana hii tuzo, big up to them kwa kuwaza nje ya box kabisa. Yeah.
Hapo hizo mbili?
Hizo zingine hizo ni tuzo za KTMA zamani ya na nazienjoy tu nikizi
Okay. Hizo zote mbili?
zote za KTMA.
Kumbe ulikuwa na mifumo tofauti tofauti.
Nilikuwa nilifuliza kila mwaka napata tuzo mbali na zile ambazo
Mashallah. Zile saba pia ulikuwa nazo na
zile za 20 zile zilikuwa za 20%.
sina wewe sasa producer bora.
Nilipata mimi sikupata, sikubahatika.
Anyways, ni Mungu.
Ndio yake kama alivyo.
Yeah.
Kwa vitu vingine.
Nimekosa. Nisameheni mimi. Mbona utawaambie ndugu zako chochote cha mwisho ambacho ungependa wajue?
Combination imerudi. Hii ndio kauli ambayo naizungumza na kutafsiria tena, imerudi kwa maana ya kuonyesha mambo mengi kutoka kwangu Man Water, lakini pia kufanya kazi na watu wengi, ila nitatumia nafasi hii pia kuleta new test ama idea tamu ambazo zitaweza kuwa na mchango kwenye safari ya muziki huu ambao tunaupigania kwenda international kama wengi ambavyo wanatamani kuona huko mpaka kuleta hizi Grammy. So fuatilia Combination Sounds, fuatilia Man Water kwenye mitandao ya kijamii. Instagram natumia man_water, na huko TikTok huko natumia ya, ipo utafanyaje huko natumia Man Water TZ.
Upo pia. Ndio dunia ndio.
So ni kushukuru sana pia kwa kunifuatilia.